Habari za wakati huu mtazamaji wetu, zifuatazo ni habari za saa. Mimi ni Farida Mbilinyi, karibu. Wagombea ubunge wa vyama mbalimbali vya upinzani mkoani Shinyanga wameendelea kunadi sera na vipaumbele vyao watakavyotekeleza endapo watachaguliwa na wananchi kushika nafasi hizo. Tunajiunga na Frank Mshara kutoka Shinyanga ambaye ametuandalia taarifa ifuatayo.
Asante sana studio za ITV Mikocheni jijini Dar es Salaam. Leo hii hapa Shinyanga tuko na baadhi ya wagombea ubunge wa jimbo hili la Shinyanga kutoka vyama mbalimbali. Na hapa tuko na mgombea ubunge wa chama cha ADA TADEA, na hapa anatueleza mikakati ya chama hicho na jinsi wanavyoendelea na kampeni za uchaguzi mkuu wa mwezi wa 10 mwaka huu.
Ni kwanza kabisa kipaumbele zaidi ni afya, elimu, kilimo, ufugaji pamoja na mambo mengine ya msingi mengi ikiwemo nishati. Na mikakati yetu katika chama cha ADA TADEA katika jimbo hili la Shinyanga mjini, kwanza ni kuwaletea maendeleo watu na kuwashirikisha wananchi wote wa jimbo hili la Shinyanga mjini. Kwanza kabisa kwa kuweka kivuko cha kisasa katika maeneo mbalimbali, hasa kata ya Ibinzamata. Tutaweka kivuko cha kisasa cha kuvuka reli ili kuepuka na ajali nyingi zinazoweza kutokea. Mambo mengine ya msingi ni vijana, tutawapeleka VETA kuanzia darasa la 7, form 4, form 6, wote wataenda VETA bure. Kwanza kabisa VETA itafundisha mafunzo mengi ya ufundi pamoja na kilimo cha kisasa. Maana vijana wengi sasa hivi wa mjini hapa wanakunywa pombe kali maarufu kama gongo.
Dhumuni na lengo ni kuweza kukwamua wananchi wa jimbo la Kahama, haswa wanaopitia changamoto ambazo zimewaasa kwa muda mrefu. Mikakati mingine ni kwamba nitatamani sana wachimbaji wadogo wadogo waweze kuboreshewa miundombinu ya uchimbaji. Kahama ni jimbo ambalo lina madini. Kwa hiyo tunahitaji vijana wanapoingia, watu wanaoingia kuchimba kule, kuwe kuna namna. Kumekuwa na maafa mengi mara kwa mara, matukio ya vifo visivyokuwa rafiki. Kuwe na namna, tupate wataalamu wa kuweza kuwafundisha namna ya uchimbaji. Kwa hiyo nitapaza sauti ili hawa wachimbaji waweze kujikwamua katika uchimbaji, wachimbe wakiwa katika uchimbaji bora na wawe na amani hata wanapokuwa wanachimba madini hayo.
Tuna mgombea wa chama cha NRA wilayani Kishapu, naye anatueleza sera za chama hicho kuelekea uchaguzi mkuu.
Slogan ya chama changu ni mwamko wa umma. National Reconstruction NRA ndio chama changu ambacho kinakwenda kushika hatamu katika jimbo la Kishapu. Ninakwenda kumaliza uongo wa watangulizi wangu waliokuwa wakiwadanganya wananchi wa Kishapu ili kujipatia kura. Haiwezekani, haiwezekani miundombinu ya kilomita 36 tu kutoka Kolandoto kwenda Kishapu ikawa iko katika hali mbaya, vumbi pembezoni mwa barabara. Kuna wananchi wanaokaa pale, mfano pale Uchunga na sehemu zingine. Watu pale wanatoka asubuhi, watoto wanatoka asubuhi, wanajazwa vumbi katika mapafu. Na waomba wananchi waelewa, wanipigie kula kwa wingi. Mimi kampeni zangu nimeshazianza, nimezianza taratibu, underground movement, ninakwenda vizuri na sina wasiwasi.
Asante sana studio za ITV Mikocheni jijini Dar es Salaam. Hawa ni baadhi ya wagombea ubunge ambao wa vyama mbalimbali ambao wamenadi sera zao kupitia chombo cha ITV. Nikiripoti kutoka hapa mkoani Shinyanga, mimi ni Frank Mshana, ITV.
Asante sana Frank kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, mwisho wa habari za saa kwa sasa. Punde kipindi cha Mjue Zaidi kitafuata. Asante.